Baada ya star wa muziki kutoka WCB Zuchu kutumia sash yenye jina la Miss Tanzania kwenye cover ya wimbo wake mpya Wanapambana, waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania The Look Company wamesema kuwa ni kosa kisheria kutumia jina la Miss Tanzania bila kupewa kibali maalum na kampuni hiyo. Mbali na hivyo, wamesema kuwa kufanya jambo hilo linatafsiriwa kama kuiba na kupotosha utambulisho wa urembo wa taifa. Miss Tanzania Organization kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika na nukuu, "Miss Tanzania ni shindano la urembo na brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sash yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndiyo maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi, mtu yoyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria."